Kubwa kuombea dua, lakini mechi ambao unaenda nao kukutana nao ni mechi kubwa sana na ni mechi ngumu sana. Japo yule msemaji wao mpya amesema kwamba Al Hilal ni timu ndogo, lakini Al Hilal ni timu kubwa kwa sababu kwenye michuano ya CAF Champions League washaingia hadi nusu finali, kwa hiyo sio timu ndogo. Kikubwa ni kuwaombea dua wenzetu kwenye michuano ya kimataifa nao waje wafanye vizuri, lakini sio timu ya kuibeza. Al Hilal ni timu kubwa sana.
Ulivyoangalia mechi ya leo hapa, unahisi Yanga ana nafasi ya kwenda kutoboa mechi ya kesho kutwa?
Huyu bwana huyu anaweza akawa anatuwakilisha kwa jinsi ninavyoona, anaweza akawa mwakilishi tu kwamba kienda huko atapigwa, akirudi hapa yenyewe kwanza hapa atachezea kwanza, na hisi kitu kama hicho, kwa sababu kwanza anajeuri, alafu ukiangalia timu yenyewe unaiona mshikamano sio mzuri. Kwa hiyo tunawaombea dua, lakini Al Hilal ipo ya moto sana. Ni timu kubwa.
Tuisila Kisinda huyu wa leo na Tuisila Kisinda wa zamani, umeonaje kiwango chake cha leo?
Tuisila naona kama kiwango chake kimepungua kidogo, japo labda sijui, labda naona kama kuzoeana na wachezaji wapya ambao wamewakuta pale Yanga, lakini Tuisila ambayo tulikuwa tulomzoea mwanzoni sio Tuisila wa sasa hivi. Tuisila wa mwanzoni alikuwa na kasi, alikuwa na spidi, na hata sisi baadhi ya mechi zetu tulikuwa tunamuogopa akiwepo, lakini kwa sasa hivi naona amecheza mpira wa kawaida sana, sio kama yule Tuisila ambaye alikuja mwanzo. Labda mdogo mdogo anaweza akazoeana na wenzie akafanya vizuri baadaye.
Katika timu ya Simba, Okwa ni usajili mpya ambao hata miezi mitano bado hajamaliza.
Sahihi.
Tetesi zinasema kwamba mshikaji ana furaha na Januari inapofika anataka kuondoka haraka iwezekanavyo. Unadhani Okwa pengo lake akiondoka pale Simba hakuna pengo lolote?
Simba kuna wachezaji wazuri na kila mchezaji anacheza kwa nafasi yake. Okwa pia ni mchezaji mzuri, lakini hayo masuala ya kusema kwamba sijui anataka kuondoka, mimi hilo sijasikia, na hayo ni maneno tu ya baadhi kama tunavyosema wachambuzi wa mchongo au waandishi wa mchongo ndio wakishasikia habari kama hizi za chini chini waga wanazipublish zinakuwa kubwa, lakini sidhani kama kuna tetesi zozote za Okwa kuondoka pale Simba, na Simba kuna furaha kabisa.
Wewe umeona kama kuna pengo la Okwa akiondoka pale Msimbazi?
Kuna wachezaji wapo Simba, sidhani kama kuna pengo. Ameondoka mzungu, lakini unaona timu bado inafanya vizuri. Na waliondoka wachezaji wengine, lakini bado timu inafanya vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na pengo, lakini pia sioni kama Okwa ataondoka. Hayo ni maneno bado yanaongeleka. Okwa bado ni mchezaji wa Simba na anacheza Simba na ana furaha kama kawaida kucheza Simba.
Kituo kinachofuata kwa Simba ni kimataifa.
Yeah.
Unaiona Simba ikienda kuwakilisha nchi au inaenda kushiriki?
Huko ndo kwenye michuano yetu huko. Yaani huko Simba inaenda kuwakilisha nchi kwa sababu ndo michuano yetu, na ukitaka kuijua Simba inabadilika kwenye michuano ya kimataifa huwa inafanya vizuri, na hata wale wachezaji wanacheza kwa morali kubwa, iwe ugenini iwe nyumbani, huwa Simba hawatuangushi katika hilo.
Ahmed Ally amepata mshindani.
Ahmed Ally amepata mpinzani, lakini mpinzani wa kawaida sana kwa sababu ameshasema ni kwamba, yaani tuseme kwamba amekuja kwenye nini, kwenye karia nini waandishi wasemaji ambao karibia watatu wapo pale. Maana anashindwa kuongea jamaa, anazidi kunivuruga huko nyuma huko.
Ndugu yangu njoo tuhamie hapa mzee.